Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, hivi sasa ni muda mrefu baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa kimya, huku Wakenya wakijiuliza maswali, ni kipi ambacho kinazidi kuendelea kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ila mtazamaji, hivi sasa kwa kutumia ukurasa wake rasmi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, hatimaye ameweza kuvunja ukimya kwa kutuma ujumbe huu. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba kwa nafasi anayozidi kuitafuta AU kwa ajili ya kuhudumu mwenyekiti mpya wa AU katika uchaguzi ambao utaweza kufanyika mwezi wa pili mwaka 2025. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba ni lazima hivi sasa bara la Afrika liweze kurejesha nguvu walioweza kuipoteza hapo mbeleni kwa ajili ya kuonyesha ubora wao na pia kuimarisha bara la Afrika na pia liwe la kuheshimiwa. Mtazamaji, hii kwa kweli ni habari njema, kwani sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kupata ushindi kwa awamu ya kwanza. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa uamuzi aliyoweza kuufanya kwa kuwa mwenyekiti mpya wa AU? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.